Bariki Afrika, wabariki
Viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hivi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, wabariki watoto Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja kwake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, ibariki watoto wa Tanzania.
Wa, hii ni hatari. Hii nayo ni hatari. Tunafikiria tumeona mengi, kidogo kidogo, pum, Watanzania wanatupiga na pomu la mambo. Hai, mimi nilikuwa nafikiria nimeona mengi, kumbe bado. Kumbe huu ndio mwanzo wa kuona mengi. Tanzania wanaje sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa ile population yote ya Watanzania, watu tu wenye walikaa na ujasiri, wakakuwa na nguvu, wakajituma ni watu sita. Ni watu sita wa Tanzania mzima. Wengine wote ni waoga, coward people, waoga wa mwisho wote, watu sita peke yake. Wengine wote midomo ilifungwa, milango wakapana kabisa na ndani, wakajificha sijui chini ya kitanda, Samia asije kuwa akawapata. Hawa watu walitoka hawa sita hao mmeona hapa. Hawa sasa kwa Tanzania ni mashujaa. Kama kuna mashujaa Tanzania, hawa sita pia ni mashujaa. Waliamua tu liwalo na liwe. Tuliahidi tutatoka na lazima tutoke. Na wakainuka vizuri. Wakatafuta gunia zao vizuri tu. Akasema hii maandamano lazima tuifanye. Hata kama tutakuwa sita, hii maandamano ni lazima. Wakaandika Samia must go. Tutaikomboa Tanzania, na wenyewe wameikomboa. Hawa nao ni mashujaa. Ama wewe unaona aje? Imagine. Sasa watu sita. Surely. Hao hata askari wanakuja hata hawafanyii anything. Wanawaokota tu. Hakuna kitu watawafanyia. Watakuja wawaokote tu kama mahindi imemwagwa tu mahali. Waokote tu hivi na watupe mahali watataka kutupa. Mi chenye nashangaa ni hao watu wenye wamekuwa wakiongea, wale watu wenye wamekuwa wakipanga, wakisema kuwa tarehe 9 ni kubaya, tarehe 9 tumeamua huyu Samia lazima ataenda nyumbani. Wako wapi? Ni nini ilitendeka? Kufika sasa hivi ni jioni, hatujui chenye kiliwapata Watanzania, ama wakanyongwa wote na hatujui, ama wote walinyongwa kabisa na hatujui. Wenye mko hapo mtuambie, how is the situation? Kunaenda aje? Watu wako sawa? Maana hii nao ni hatari. Ndio maana kila mtu alikuwa anatarajia leo kuwa Tanzania ni kubaya. Tanzania inaenda kukombolewa leo leo tarehe 9. Leo leo tarehe 9 Samia anaenda nyumbani.
Ama kweli Tanzania hawana haki. Ama kweli uhuru wa Tanzania hakuna. Hakuna kabisa. Imagine waliambiwa tu maneno ya mdomo, wakaambiwa kuwa mkae nyumbani tarehe 9, mtu asije akatoka. Na hata si Samia mwenyewe aliongea, alitumana ujumbe. Ujumbe ikasomwa hapo, ikasemekana kuwa imesemekana tarehe 9 kila mtu akae nyumbani. Na kama utatoka ni uwe uko na shughuli ya maana inakutoa. Watu wakanunua vyakula jana, watu wakastock chakula. Ni hatari. Anyway, nimepita mahali nikapatana mtu anasema kuwa Watanzania tume give up. Toka kwa Tanzania tumewaacha. Na tumewaachia Samia wenu na tumewaacha mung'ang'ane vile ambavyo mmeona. Maana hakuna venye mtatuweka roho juu juu, hakuna venye mtatuweka eti tarehe 9, tarehe 9. Nasi tukasema at least ikuwe tu ni mfano kutoka Tanzania, muanze nyinyi kama majirani, muanze hiyo process ya kuchagua kiongozi ambaye mnamtaka na kumuondoa yule ambaye hamtaki. Kumbe hata mulikuwa tu mnaandamana kwa mtandao. Anyway, tusiwachaji sana. Tusije tukaongea mingi, tukawachaji sana Watanzania. Maana kufika sasa hivi hatujui kilichowakuta ni nini. Mnaweza pata hata wamelala wote, hatujui. Chenye kiliwakuta hatujapata wa kutuambia ni nini. Maana mmeona barabara zote, miji yote ya Tanzania ni safi kabisa, hakuna hata mtu, hakuna hata mtu kanaonekana hivi kakona kanatembea tu. Ni hao watu sita. Na ndio maana nakuambia kuwa hawa watu sita hawa, hapana, hawa ni mashujaa wa Tanzania. Tanzania mzima na hao watu wote. Hawa ndio watu waliweza kutokea wakaamua tu acha tuandike, sisi tutoke tu, tukaandamane tu na amani, turudi makwetu. Maana kuikomboa Tanzania hatutaweza sisi peke yetu. Hatutung'ang'ane tu mahali tutaifikisha, ni Mungu tu. Anyway, bado tuko na bado tunaendelea kuona na bado tunaendelea kusikiza yale ambayo yatajiri pale Tanzania, yale ambayo yataendelea. Maana sasa ile tarehe ilikuwa inangojelewa ni leo na ni kuisha inaisha. Hii nayo hadi Samia mwenyewe alikuwa anaingoja kabisa, kwa anasema kuwa kukienda vibaya hivi tarehe 9 naenda nyumbani. Lakini natumai mahali Samia Suluhu Hassan yako, leo atakula vizuri. Na kama ni kulala leo atalala vizuri. Halafu mtasikia kesho ama kesho kutwa atakuja hapa akiwasifu. Watanzania ni watu wenye amani, ni watu wenye akili, ni watu watulivu. Anyway, wapenzi, acha tutulie, tusije tukasema mengi, tungoje tu tusikie kutoka kwa Watanzania ni kipi ambacho walikipata ama ni kipi ambacho kiliwakuta ndiposa maandamano yao hayakuweza kutendeka tena kabisa. Niwaombe jambo moja, kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe, finya hapo ni subscribe pia na uniwekee like kwenye hii video.